La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, la ilaha illa Allah adkhul biha kabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu bu'itha litawhid al-kalima wa likalimati at-tauhid, faballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ata fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha, salatan daiman mustamirran ila yaumil alqa. Asalu Allah ta'ala kama jama'ana huna fi hadha almasjid an yajma'ana ma sayyidina Muhammadin fi jannatin firdaus wa riyadhiha. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyillah wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Bashira sada, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui ya leo ambayo niliikhtari kuja kukuleteni ndugu zangu, katharati duyun. Nilikuwa nataka nizungumzie wingi na msongamano na dhiki ya madeni. Watu tunadaiwa mno, tunadaiwa mpaka tunabadilisha njia, mara nyingine mpaka tunashushiwa heshima kwa sababu ya deni, mara nyingine tunakosa usingizi kwa sababu ya kudaiwa, na life tunaiona chungu kwa msongo wa madeni. Ni nini natija yake? Uislamu unatutetea vipi juu ya madeni? Tunawezaje kuyamaliza madeni? Na tufanye nini? Tushauriane nini? Ilikuwa ni mada muhimu mno, lakini idakhartuha, naiweka hakiba kwa sababu pia niliombwa leo na mmoja ya tutokao swali nao hapa. Tulizungumzia mada ya malezi, kuwalea watoto katika mazingira mema. Aliomba maudhui ile irudiwe, sijui nini lengo lake. Nami nitakuwa pamoja naye kwa sababu nipate sunna kuihuisha ya Mtume Muhammad. Kana la yaruddu yadi lamis Yadi sail. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamrudishi mikono mitupu muombaji, kwa sababu kaniomba nami situmii vocha wala credit, nitaripiti. Wakati mwingine tukipata fursa, wa baba ambao tuna responsibility nyingi na majukumu, tuje tuzungumzie madeni. Nafikiri katika maudhui hii wanasema hatoki mtu, hata yule mwenye usingizi atafungua macho. Maanake watu tutaka tuhame mji kwa sababu ya madeni, tuhame hapo. Ndugu yangu mpenzi uliokuja katika Ijumaa, mambo mawili, mambo matatu yaweke mbele sana. Jambo la mwanzo ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni mke wako. Jambo la tatu lisingie jengine ni watoto wako. Watoto wape nafasi kuliko marafiki, watoto wape nafasi kuliko kazi, watoto wape nafasi kuliko kila kitu. Watoto wanakuwa vibaya na malezi wanaokuwa nayo hatujalelewa sisi katika malezi hayo. Kwa hiyo society, vijana leo wanaenda mwendo sio, kullama akhta tariq dhalla, kila mwenye kukosea njia kupotea ni hakika. Tarbia zimekosewa, malezi yamekosewa. Na kwa nini malezi yamekosewa? Kwa sababu dhana ya watu wengi wanajua anayefaa kumlea mtoto au mlezi wa mtoto ni mama. Kumbe mlezi wa mtoto si mama, mlezi wa mtoto ni baba. Na inasikitisha, baba wa Kiislamu ustadhi mzima hana muda na mtoto. Baba wengi hawana mida na watoto wao. Lakini baba kutoa muda na mtoto ni jambo muhimu sana. Itakiwa ukirudi nyumbani unavua kanzu nyeupe kama hii unaweka pembeni, unatoa kofia kama hii unaweka pembeni, unaanza kuwatafuta watoto wako, unaanza kukimbizana nao, unaanza kucheza nao, mara unajificha, mara hawakuoni. Baba wengi hatuwezi kwa sababu ya wadhifa. Shekhe, kama mimi nitawezaje kucheza na watoto? Na huko kutafuta ni mwachie nani? Basi watoto tambua, wao hawana shida kwamba baba yetu ni mtu fulani, hiyo sio shida. Wanampenda baba rafiki, wanampenda baba mlezi. Kuna malezi ya aina nne, kina baba yaepukeni maradhi haya, yaepukeni malezi haya. Na wababa wengi wanalea watoto katika malezi hayo. Ala rasihim, malezi ya kwanza, ukali uliopitiliza, malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili, muda wote ukali. Ukali una sehemu yake. Yuko mtoto mmoja wa kike anamchukia babake, hakuna mfano. So baba alivyomlea, alimlea vibaya. Kwanza alikuwa akimtia vibao mama yake mbele yake, ili ni kosa. Mwanamke hakanywi mbele za watoto, kuwa na subira, kakanyaneni chumbani. Subira na kushinda, unaanza kufoka pale pale. Vile unavyomtoa akili mfanyakazi, daraja hilo hilo ndo unamtoa akili na mkeo na unaojumlisha na watoto. Akili zenu kama mama yenu, hamna akili nye. Haya ni maneno mabaya. Yule ni mama yao, wanamuheshimu. Watoto wanaona baada ya ukubwa wa Allah, ukubwa unaofuatia ni mama. Anzili nasa manazilahum. Mtume anasema wapeni watu heshima zao, usimdharau mtu mbele ya mtu anayemheshimu, hata kama unammiliki. Wote sisi tuna mabosi wetu. Unaonaje bosi wako Akaja akakuwashia moto mbele ya mkeo, utalivumilia japo ni bosi, utamuasi. Lakini tukiwa ofisini tutafokeana, kule hakuna shida. Lakini kuna sehemu bosi wako weka huko huko kazini. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad. Mama ni mkeo, umeoa mwenyewe, anavyokuheshimu alikuwa akaribie akusujudie, lakini mbele ya watoto wake mpe heshima. Utashangaa baba wengine anamtia makofi mkewe mbele ya watoto, tena si wadogo, wakubwa. Sasa dada huyu anasema baba alikuwa akimtukana mama mbele yangu, namuona muda wote mama analia, nashuhudia machozi yake, anampiga na akavuka mipaka akasema, hata hichi kitoto hichi sio damu yangu, umeshanibambikia, na hichi kitoto riziki yangu kisile, mimi nikawa naishi kwa kunyimwa chakula. Mamangu tunafuga mbwa nyumbani, basi alikuwa akienda kuniwekea chakula kwenye karai la mbwa, akiniambia, Ashura mwanangu, kale na mbwa asije akamaliza. Nilikuwa kwa kula na mbwa. Huyu ni babangu. Malezi ya kimabavu. Mtoto kama huyu anawezaje kumpenda babake? Hujui protocol zinasema mtoto wa kike rafiki yake babake. Watoto wa kike mara nyingi watakiwa wawe na mapenzi na baba zao kuliko chochote. Lakini watoto wako wewe wamekosa mapenzi na wewe umekosea jinsi ya kuwalea. Epuka malezi ya kimabavu kwa watoto. Jambo la pili, tizameni hisia za watoto. Msiwaaibishe watoto wenu, tizameni zile hisia zao. Mzee mmoja alikuwa na mtoto anakojoa sana kitandani, kila siku mikwaju, kila siku kumwadhibu. Isitoshe, siku moja kabeba godoro la mtoto kaenda nalo mpaka skuli. Shule nzima imekusanyika, baba anaanza kunadi mbele, mwalimu, tunataka mwenye kulalia godoro hili atoke mbele. Watu wote wanashangaa, godoro chafu jeusi. Akatoka yule mtoto wa kiume. Baba akaamrisha azomewe, apigwe. Sasa huyu mtoto, kilichotokea hapo, shule imemcheka, jamii imemcheka. Hivyo huyu mtoto Allah akamjalia akawa, natoa mfano, akawa multi bilionea, ana pesa nyingi. Inawezekana wewe mzee na mke wako bajeti yenu kwa mwezi mmetumia kwa vurugu milioni 1, na yeye na mke wake kwa vurugu milioni 2, milioni 3, lakini kila siku anaingiza milioni 20 katika miradi yake. Eti umuhimu wake ni yeye na mkewe na nyinyi wazazi. Akishamaliza kusaidia wazazi, hakuna majukumu mengine yaliyomuelekea. Hii kweli jamii imetizama, kuna mayatima, kuna misikiti. Mtoto alelewi hivyo. Mkuze mtoto, mwambie wewe ni wa dunia nzima. Tena Uislamu unasema khairun nas anfauhum linnas, mwanangu mbora wa watu ni yule anayewafaa watu, usimpite mwenye shida yako. Sil man qata'aka wa'ti amman haramaka wa'fu amman dhalamaka, mpe aliyokunyima, amiliana na watu, kirimu mayatima, angalia wajane. Tena leo nimepewa karatasi ya wajane hii hapa. Muambie mtoto wako wajane, mayatima, maimamu, misikiti, umma kwa ujumla. Wewe mzee, kama mtoto Allah kampa fadhila, utakuwa unafaidika kupitia mtoto, hawezi kukunyima. Ndio maana watoto wengine wamelelewa kiroho mbaya, akitoa kwa ajili ya wazazi wake, akitoa kwa ajili yake, kwengine hakuna nafuu ya kusaidika. Nitoe mayatima wananihusu nini mimi? Nitoe msikiti, kwa sababu huyu mtoto ulimlea kwamba mali yangu, mali yangu, mali yangu, umemlea kiuchoyo. Ndio maana kuna baadhi ya watoto wanasoma kasi, bwana usione napigana kwa ajili ya wazazi wangu. Mtume angewalea masahaba hivyo, Uislamu usingefika Tanzania, wangefundishana dini wenyewe. Au mna historia babu zetu walifuata Uislamu Maka kule? Hapana, walijitolea wakajua wao ni manufaa, almuslimu manufaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inawezekana mtoto huyu usimnyanyase, lakini kwa sababu umesema ni wako, ukamdekeza unavyotaka, ukamdekeza mpaka watu wanakwambia utamharibu mtoto, sema ni wangu, na ukimdekeza ukamharibia maisha yake. Matokeo ni utu uzimani. Nasema kuna watu wana tabia fulani fulani utu uzimani, ukichunguza asilia yake udogoni. Sasa kwenye ndoa baadaye, kuna baadhi ya watoto kwa sababu ya kuishi vibaya majumbani, ukali uliopitiliza, anatamani siku moja atoke pale nyumbani. Lini nitaolewa niondoke? Lini nitapata kazi niondoke? Kwa vile ulivyomlea vibaya, akipata chance, yuko South Africa anafanya kazi, anakubloki we mzazi wake, hapigi simu, hakumbuki fadhila, na nyumbani harudi. Wako watoto wengi naanza kuhangaika kwa waganga, washanifukuzia mwanangu. Wamemfukuzia wapi? Ulikuwa unamlea kimabavu, hana rehma na we tena. Tena unasikia mzazi wetu ni mkuda. Jamani, huu ukali una athari. Lakini pia ukimlea kimatonya, kuna baadhi ya watoto anakimisi mpaka kile chumba chake alichote, hana sehemu anaopenda kama nyumbani. Hata akiolewa baadaye, kaolewa mwili, akili iko nyumbani. Wanasumbua hawa. Nyumbani kumepikwa wali na mchuzi bila ya nyama, simu ya kwanza nyumbani. Leo huku nimepikiwa hivi, leo wiki mpaka mzazi kila siku anasikia kulalamika mtoto wake, kila siku analalamika. Ndio unasikia mzazi anakuwa mkali, bwana muache mwanangu, mbona mzazi huyu anataka tuachane? Wewe ndio unashangaa sasa. Wazazi itakiwa waamue, lakini mzazi wake anakuja juu tena, ukipata nafasi toroka, muache, unamtesa. Kumbe mkeo anatoa siri. Hii ni ishu ya malezi. Mwanamke bora hata kama kapigwa vibao usiku na mumewe hasemi. Hali ni mbaya nyumbani, akiulizwa na wazazi wake, mnaendelea mama, huku tuko buheri wa afya. Huyu ndio mwanamke mzuri huyu. Hii ni ishu ya malezi, na wanatatanisha, wanasumbua sana. Tarbia, malezi. Malezi tuyaanze lini? Malezi, mtoto anaanza kulelewa kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Na watu wengi wanaghafilika na hichi kipindi. Mtoto akizaliwa, bismillah, hichi kipindi ni kipindi cha utambulisho, ni introduction, ni kipindi cha taarufu. Mtoto anakuja kutambulishwa nafasi yake ni ipi. Mtume asema rahimallahu mra'an arafa makanahu wa kafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu anayejua position yake ni wapi, anasimama bila ya kuhimizwa. Tatizo kubwa, hatujui position zetu ni vipi, tumearifishwa vibaya. Aya, we sio imamu, unakuja kukaa hapa, unafanya nini hapa? Tukikwambia usalisheje? Hasa wewe ni mtu fulani, unakaa sehemu si yako, mfano wake hivi, unagombania nafasi si zako, hukujua position yako ni ipi. Kwa hiyo kipindi hichi cha miaka 0 mpaka miaka 4 ni kipindi cha kuja mtoto kuarifishwa, kutambulishwa yeye ni nani. Kwa hiyo kipindi hichi sauti yoyote mtoto atakayoisikia, kipindi hichi picha yoyote atakayoiona mbele yake, ndio maisha atakayokuja kuishi nayo baadaye. Kipindi hichi wazazi wengi wanaghafilika, ndio kwanza anamkamatia mke wake mbele ya mtoto huyu. Wapo kitandani, wamesalau, wamesalula nguo zao, eti mke na mume wanastareheka, wamefunga milango, kitoto hichi kinamtizama baba na mama, tena kinakuwa bize, kinatizama kweli kweli. Unajua akili ya wazazi wengi hajui kitu chochote. Hasa wanawake. Jana nilikuwa na mume wangu bwana, na mtoto alikuwa si mdogo, kwani anajua chochote? Ni kweli hajui chochote, haimaanishi kwamba hakamati chochote. Kwanza kuna athari mbaya mzazi, mtoto kushuhudia watoto.
Kushuhudia wazee wakifanya hili tendo kuna athari kubwa. Iko siku tutakuja kuieleza athari yake. La pili, binadamu ana kifaa kichwani, ana kifaa kichwani ambacho kifaa kile huwa kikiona kitu hakitoki maisha. Sasa huyu mtoto akiona kile kitendo cha baba na mama, kadri anavyozidi kukua, siku atakuja kuona uchafu kwenye screen, atakuja kuona seksi kwenye screen, kile kifaa kinafanya kazi. Akiimagine, akivuta hisia tawila almada, fikra za mbali, anasema hata baba na mama walikuwa kadha. Ndio maana sheria ya Kiislamu ilikataza nyakati tatu watoto wasiingie chumbani mwa wazee wao baada ya isha, wasije wakaona kitambi cha baba, wasije wakamwona baba angalau mabega yake, hata mabega. Ajabu, wewe unapita na kibuta mbele za watoto wako. Haya mashaka makubwa, sio Uislamu huo. Wasione watoto vitu hivi. Baada ya dhuhuri na kabla ya alfajiri. Umelala umekumbatiana na mkeo usiku pale, eti kitoto kinakuja kuchukua begi la shule kweli ndani kwako. Watoto haoni vitu kama hivi. Ndio maana tunasema mara nyingine TV zinaharibu watoto, kwa sababu mtoto anaona nyuchi za mbali, anaanza kuvuta picha, hata baba na mama wako hivi. Sisi tumebahatika, hasa kwa umri wangu mimi nakambi bado kidogo nifike miaka 40, nimeyaishi maisha hayo. Ilikuwa ni jilun samaa, leo ni jilun basari. Kizazi chetu ilikuwa ni kizazi cha kusikia tu, kila kitu unasikia. Leo ni jilun basar, ni kizazi cha kuona, kila kitu wanaona watoto. Enzi hizo utashangaa mtu kama mimi anaozishwa mke, hata hajui anaenda kumfanya nini mke. Leo vitoto vya miaka 2, 3, 10 ukivitizama vinabakana. Hii si mtihani huu? Watoto gani tunawaleta leo? Narudia kusema mtoto si wako peke yako, tunataka mtoto mzuri. Miaka 0 mpaka miaka 4, hichi ni kipindi cha utambulisho ya mtoto. Ndio maana sasa sheria inasema mtoto akizaliwa cha kwanza anatambulishwa adhana. Le shuria la adhan le ila innasi lis-sala. Adhana imewekewa sheria kuwaita watu waje kuswali. Kwa hiyo mtoto anatambulishwa akizaliwa azmatillah, ukubwa wa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisha upande wa pili, sikio la kushoto, majukumu sala, idharul ubudiyya, anakimiwa sala mtoto. Haya ndio majukumu anaoneshwa. We mtoto wako kazaliwa, anaoneshwa ulimwengu wa seksi. We na mke wako, anasikilizishwa miziki. Hata pale mkeo anapokwenda kujifungua ni kipindi cha utambulisho. Angalia anajifungulia wapi. Mara ngapi tumeona bwana, mtoto anazaliwa, wazazi wanatuletea, wake zetu wanasema kunapigwa kwaya hospitalini. Si kwamba wale wajinga wanajua ni kipindi cha utambulisho, athari kwa mtoto. Hakikisha mtoto wako unamtambulisha azmatillah. Lakini hivyo hivyo hao watoto pia kuwalea kwao, malezi ya mtoto wa kiume na malezi ya mtoto wa kike pia yana utofauti. Mtoto wa kike malezi yake anapenda kusumbuliwa sumbuliwa. Mtoto wa kiume huwa hapendi kusumbuliwa sumbuliwa. Ndio maana hata wakiwa watu wazima utamkuta mkeo anapenda maisha ya kusumbua sumbua. Atakupigia simu, umefika kazini, wewe unaanza kuwa mkali. Sasa piga simu za umuhimu, unaniuliza nimefika kazini ndo nini? Ufikiri nishakufa njiani? Muda mchache atakupigia simu, baba fulani umekula? Wewe unaanza kuwa mkali kwa sababu hutaki kusumbuliwa. Hasa mimi mtu mzima unaniuliza nimekula, nitakufa na njaa mimi? Akiona kimya anakupigia tena, baba fulani, hata uniulizi nimekula. Angalia wewe una matatizo, nishakuachia pesa, nikuulize tena umekula? Ana usile, kana njaa. Watoto wa kike wanapenda njoo, fungua daftari nione, njoo twende mpaka pale pamoja. Watoto wa kiume hawako hivyo. Kwa hiyo mtoto wa kike hata mahesabu ya kielimu, wenyewe wanasema inna ma'arakata al-yawma ma'arakatul ilm, vita vya kileo ni vita vya kielimu. Mtoto wa kike na wa kiume ukiwaweka karibu, Mtoto wa kike mpigie mahesabu ya elimu mara 10 zaidi kuliko mtoto wa kiume. Wanawake wawezeshwe, na ndio Uislamu. Uislamu ulimkuta mwanamke ma hiya mutallaqa wa ma hiya mutazawwija. Ulimkuta mwanamke amenyanyaswa, ukaanza kumfuata mtoto wa kike, faidha hiya bintan zawjatan thumma umman. Akiwa mtoto wa mtu akawa mke wa mtu mpaka akawa mama yetu. Hata ukimwona mtoto wako wa kiume kule nyumbani anakwambia, baba, mbona unampenda sana Fatuma? Japo usioneshe sana, itakiwa umsogeze, umfundishe, umwambie mwanangu, watoto wa kike wanatakiwa kupendwa zaidi na kuthaminiwa, ili akiwa mtu mzima ampende mamake, atetee wanawake. Na Uislamu umekuja kutetea wanawake. Zimetajwa ishara kubwa kubwa za kiyama katika Suratu Takwir. Kisha ndani ya sura za kiyama, ukijua siku ya kiyama kuna kisanga, Mungu hapo hapo kawataja na wanawake, wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilat. Na mtoto wa kike siku ya kiyama ataletwa, kwa nini aliuawa? Yani Uislamu unawalinda wanawake. Na katika malezi ya kuwalea watoto wa kike, tukihitimisha, pia utambue maumbile ya watoto wa kike wanapenda kushirikiana, Lakini wanaume wanapenda kushindana. Wanawake wanapenda kushirikiana, wanaume wanapenda kushindana. Mtoto wa kike ukimlea, usimwambie mambo yako fanya mwenyewe, haya sio maumbile yake, jisomee mwenyewe. Utamkuta akitaka kumake revision mutala, atafute mashoga zake wasome. Kukitokea msiba wanatokeza kwa wingi, kukitokea kuna viringe vya waganga utaona wanawake wengi wanapenda kushirikiana. Ndio maana hata mkeo binti yake akifika miaka 15 tu anapenda kushirikiana naye, kashamfanya shoga yake. Utakuta siri za baba wanaongea wote, wako jikoni kule wanakusema, mwanangu, baba yako alichonifanya jana. Yani wewe ukiwakuta wanasema ujue wanakusema wewe, wanashirikiana. Lakini mwanaume yeye kaumbwa kushindana. Akili ya mwanaume ni kushindana. Ndio maana utamkuta mtoto wa kiume, baba kajenga nyumba nzuri, utaona naye anaanza mawazo chanya, baadaye nitakuja kujenga bonge la nyumba kuliko hii ya baba cha mtoto, nitakuja na mgari hapa mshangae. Na ukijua wanaume kazi yao kushindana, basi hata haya ninayoyasema akili zenu zinashindana. Akili inakupeleka mbali. Hivi yule Sheikh Othman Michael unamuelewa bwana? Anachosema kina usawa au anatunga tunga? Mimi naona muongo yule. Yaani akili ndio mwanaume apelekwi pelekwi. Hapelekwi pelekwi. Ndio maana mwanaume akigombana vizuri na mkewe ngumu sana kuomba msamaha. So wamewekwa kushindana shindana. Kakosea yeye, lakini utasikia hata we mwenyewe umezidi ubishi. Nifunge hutuba kwa kusema hivi. Tukitoka miaka 4, tukitoka miaka 0 mpaka miaka 4, kuanzia miaka 4 mpaka 13, maisha yoyote mtoto atakaopitia hapa katikati ndo maisha atakaokuja kuishi baadaye utu uzimani. Kipindi muhimu kuliko chote, miaka 4 mpaka 13, mtoto wako usimpe kila mtu tu akulee. Lea mwenyewe, mtizame mwenyewe. Hichi ni kipindi hatari. Unaweza ukatuletea wallahi mtoto shoga. Angalia, kuna binti mmoja tulimuona kwenye mitandao, alikuwa anakipasua kitoto kidogo ukutani, anakipiga mfanyakazi wa ndani. Wewe ukitizama unalia, huyu mtoto huyu mpaka anakuwa na ukatili huu, roho hii umeipata wapi? Unakuta hata yeye mwenyewe ndani ya umri wa miaka 4 mpaka 13 ashawahi kupitishwa maisha ya kinyama, ile roho kairithi mpaka baadaye utu uzimani. Ndani ya maisha hayo, kwa sababu kuna vipengele vingi, nikutajie sifa tano tu. Sifa ya mwanzo, mtoto wako katika miaka 4 mpaka 13 mlee kwa furaha, aje kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Malezi ya mwanzo ya kumpa furaha, la kwanza, umbebe kwa siku kutwa mara mbili ili anyonye zile vitamins katika kifua cha baba. La pili, mpe fursa mtoto wako ya kuonesha talanta yake, malakatu, kipaji chake ni nini. Hakuna aliozaliwa mjinga mjinga, vipaji vingi vinazikwa hasa Tanzania hapa.
Mtizame mtoto wako akiwaona watu gani, akiwaona mashehe fulani unamkuta anakuwa pamoja nao. Ukimwona akiwaona watu wa kasida yuko mstari wa mbele, muendeleze. Unaweza ukaleta mtu fulani fulani baadaye. Ni wewe baba, mfuatilie mtoto wangu anapenda nini. Kuna vitoto vinaweza, vitoto vidogo unaviona kwenye social media vinatoa mawaidha, lakini haviwezeshwi. Baba anza tena. Ukiona kitoto kishakuwa na idea, mnakipa jina la usharifu, mnatafutia pesa. Nyie vipi? Haya nayo matatizo kweli kweli, kishakuwa sharifu huyu. Kumradhi, mmecheka sana, inaonekana ndo habari ya mjini. Mtoto muendeleze asome. Vitoto vishakuwa vina ulimi wa kuwaiga mashehe, visomesheni sasa, vinakuwa vijinga hivyo hivyo. Huu ni mtihani wa hali ya juu. Tizama mtoto wako. Hii saa inanikosea sana, nitakoma hapa. Siku nyingine Sheikh Adamu akiniita nitamalizia hotuba nyingine. Waqala azza min qail alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول.